Nguvu za Mungu zimegawanyika katika viwango vikuu vinne. Kuna kiwango cha chini na kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo utaangalia sasa mwenyewe kwamba mimi nina kiwango gani cha upako. Kiwango cha kwanza kidogo kabisa ni kutoa pepo. Kiwango cha pili ni kuponya wagonjwa. Kiwango cha tatu ni miujiza. Kiwango kikubwa na cha mwisho ni kufufua wafu. Hakuna upako unazidi zaidi ya kufufua wafu. Naomba uungane pamoja na mimi sasa nikufundishe hatua moja mpaka nyingine ili kiwango chako cha upako kiongezeke. Na natamani tunapomaliza masomo haya kiwango chako kiongezeke kabisa, kiende juu. Ukisoma kwenye Biblia kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 8, Biblia inasema namba 1, pozeni wagonjwa. 2 anasema fufueni wafu. 3 anasema takaseni wenye ukoma. 4 anasema toeni pepo. Sasa si tutaanzia huku nyuma ambako ndo anasema toeni pepo. Na mimi nimekwambia kiwango cha kwanza kabisa cha nguvu ya Mungu au pako ndani yako ni kutoa pepo, namba 1. Itunze hiyo, kwa sababu kuna watu wakitoa mapepo kidogo tu basi unakuta yeye anaona ana nguvu sana ya Mungu. Ila nataka nikwambie kwamba mtu yeyote akisha kuokoka akamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu huyo tayari ameshapewa huo uweza wa kuweza kutoa pepo. Kutoa mapepo sio kufunga, sio kuomba. Ni mamlaka iliyoko ndani ya mtu aliyemkiri Yesu kabisa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ile sura ya 3 utaona kuna watoto wa makuhani nao walienda kuombea na kufukuza mapepo. Kwa hiyo mapepo yalipowaona wao wakayaambia kwamba sasa ninyi tokeni muondoke, muondoke kwa Yesu yule ambaye anatajwa na Paulo. Yale majini akajibu akasema kwamba Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi haswa ni akina nani? Hapo utaanza kuelewa sasa. Kilichowasababisha wale wasiweze kuwafukuza wale pepo ni kwa sababu wamemtamka Yesu lakini wasiyekuwa naye. Ndio maana walisema Yesu wa Paulo, ila wangesema tunakuamuru wewe pepo kwa jina la Yesu toka, yule pepo angetoka. Mtu yeyote akisha kuokoka anapewa uwezo, kwa sababu lile jina tulilopewa kuokolewa kwalo ni Yesu. Hilo jina lina nguvu, linajitosheleza lenyewe kutoa mapepo. Alafu mapepo kutoa sio upako sana. Mapepo mengine hayapendi kelele. Ndio maana unaweza kukuta hata mganga wa kienyeji anafukiza madawa makali yana harufu, alafu anafukuza mapepo na mapepo yanaondoka. Kwa ni kiwango kidogo sana. Kama bado uko kwenye level ya kufukuza mapepo, jitahidi kutamani kwenda kiwango cha pili sasa. Kiwango cha pili nimesema kuponya wagonjwa. Namba 2, kuponya wagonjwa. Ndio maana ukisoma Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Sasa sio kila mtu akiweka mkono juu ya mgonjwa anapona. Kuna kiwango. Mtu huyu ambaye ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuomba, ana uwezo wa kusoma neno, ile nguvu ya neno inaingia ndani yake, kwa sababu neno ndio uzima. Neno ndo anahusika na mwili. Ndio maana Biblia inasema naye neno alikuwa mwili. Kwa kama neno akifanya hivyo, basi neno anaanza kuumba upya. Kwa ukifika kwenye hatua hii, utaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya. Na nilishasema mwanzo nikasema mtu mwenye hii karama, mwenye hichi kiwango cha upako, unaweza ukawa unajiwekea mkono mwenyewe. Kama ni kichwa kinauma, unashika kichwa, kichwa kinatulia. Kama ni tumbo linauma, unalishika, unakemea na tumbo linatulia. Hapo unaanza kujua kabisa kumbe nipo kwenye kiwango cha upako namba 2. Na kama uko hapo umeshaombea watu, hata kama sio mchungaji, ila kuna watu walikuja, kuna watu uliowaendea ukawekea mikono wakapona, maana yake wewe uko kwenye namba 2, una upako namba 2 na una uwezo pia ukauongeza zaidi ya hapo. Nimesema kiwango cha tatu ni miujiza, au kwenye mabano unaweza kusema kufunga na kufungua. Mtu anakuwa na hiyo mamlaka. Ndio maana Biblia inasema nami nimewapa funguo, lolote mtakalofunga duniani na mbinguni linafungwa, na mtakalolifungulia duniani na mbinguni linafunguliwa. Sio kwa kila mtu, bali ni kwa yule mtu ambaye yuko kwenye hatua ya tatu ya kiwango. Hii hatua ni kubwa sana kwa sababu ina miujiza.
Kuna uwezekano hata mme wako akawa na tabia ya kunywa pombe. Ukifika kwenye hichi kiwango unasema ninafunga kuanzia leo, mme wangu hawezi kunywa pombe, na ni kweli atashindwa. Ndio pale Yesu akasema takaseni wenye ukoma. Yesu alikuwa anamfundisha Musa jinsi ya kwenda na mamlaka hii ya miujiza. Ndio maana Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwambia Musa aweke mkono wake ndani ya mfuko. Alipoweka akatoa, akaangalia hivi, akashangaa ni ukoma. Akamwambia rudisha tena ndani. Alipoweka akashangaa tena kutoa, vidole viko vyote. Pale Mungu alikuwa anamfundisha kufunga na kufungua. Ndio maana pale anasema takaseni wenye ukoma, ikiwa ni namba yetu ya tatu, kiwango cha tatu. Sasa hii utaanza kufanya miujiza ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya. Na hii hatua sasa, hauwezi ukawa unafanya miujiza kwa kiwango cha kulala kwenye neti, kiwango cha kushinda nyumbani asubuhi mpaka jioni, unakutana na vitafuno, unakula, unafanya vitu vya ovyo. Hapa huwa ni mtu yule ambaye anajitenga, anamtafuta Mungu na nguvu zake. Yaani nakwambia ukifika kwenye kiwango hichi cha tatu, upako wako wa tatu, hii mimi iliwahi kunikuta. Unajua, unaweza kumwambia mwanadamu na asikuelewe. Kuna kipindi nilikuwa natakiwa nipeleke mahali, sasa nikawa sina pesa, kila mahali nikijaribu hakuna chochote kinafanyika. Imani yangu tu nikaenda nikachana makaratasi mengi nikapanga kitita. Kwa hiyo akawa makaratasi mengi, nikaenda nikahifadhi, afu nikaingia kwenye maombi. Sio kwamba yale makaratasi yalienda yakabadilika, ila kwa idadi niliyoyaweka nilikuwa nimekadiria itokee shilingi 500,000. Na ni kweli kabisa, yani wiki ile ile ambayo nilikuwa kwenye maombi nilipewa 500,000 na mtu ambaye aliniambia tu, mtumishi wa Mungu, Mungu kaniambia nikuletee fedha hii. Sasa hicho ni kiwango cha tatu cha miujiza. Yaani kuna vitu ambavyo utavifanya kwa akili ya kiwanadamu havileti maana kamili, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kwa sababu uko kiwango cha upako wa tatu. Hichi kiwango cha nne sasa ukifika, hapo ni hatari sana. Kiwango cha nne unakuwa ni mtu ambaye una nguvu, una upako wa kufufua watu waliokufa. Hichi kiwango mimi mwenyewe nakitamani sana. Natamani sana nifike hatua ya nne ya kufufua waliokufa. Kwa sababu ukisoma Biblia utaanza kuelewa, ili uweze kufufua mtu aliyekufa, formula ni moja, lazima we ufe. Utasema Pastor Mbasha unaongea kitu gani? Ili Yesu afufue watu waliokuwa huko kuzimu, alitakiwa yeye afe. Ili kaburi la Elisha liweze kufufua mtu anaenda kuzikwa, ilipaswa kwanza Elisha afe awe mifupa. Kwa lugha rahisi unaweza usielewe, ni kwamba ili uweze kufufua lazima mwili wako huu usiendekeze mambo ya duniani, mambo ya mwilini. Yaani uwe ni mtu ambaye mwili wako umeukana, alafu roho ya Bwana inakuwa na nguvu juu ya mwili wako. Utatamka ndo watu watapona, watu watarudishiwa uhai wao. Unajua kumponya mtu inategemeana na imani ya mwombaji. Mgonjwa anaweza kupona kwa sababu ya imani yake, lakini huyu aliyekufa anategemea wewe sasa ambaye uko hai, nguvu yako na upako wako ndio umuinue yeye, kwa sababu yeye hawezi kuomba rehema, hawezi tena kujitetea, yeye ameshapumzika, labda awe amechukuliwa msukule. Lakini hii nguvu ya upako wa nne haipatikani bure bure. Kuna gharama unaingia, kuna kiwango cha kumtafuta Mungu ambapo hata wanadamu wanaweza kuona umechanganyikiwa. Unajua, unaweza ukaingia ukafunga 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 ukakaa polini ukakaa polini ukajitenga na watu, afu watu wakaona kama umechanganyikiwa. Pale sasa ile nguvu ya kufufua ndo inaanza kutokea. Wewe angalia, Yesu alimfufua Lazaro. Nadhani Yesu alikuwa yuko wapi mpaka Lazaro anakufa? Kina Martha wanalalamika, wanasema ungekuwepo asingekufa. Inamaanisha kuna mahali Yesu alikuwa anakusanya nguvu ya kufufua. Kufufua hakuji kawaida, hakuji kawaida. Ni hatua ya mwisho kabisa ambayo Yesu mwenyewe amesema fufueni wafu. Nikuulize wewe, uko tayari kufufua wafu? Aya, mtu amekufa kwa mapenzi ya Mungu, yule utamfufua kwa sababu ya akiba yake mbele za Mungu. Ndio maana Dorkasi anafufuliwa kwa sababu hakupatikana mtu mwingine wa kushona kanzu. Haya, hiyo ni hatua kubwa zaidi, inategemeana na mtu.
Hata kufufua vimisukule, ndugu yako amechukuliwa kiini macho, hiyo nayo ikushinde. We are going to fight. Mimi nitaenda kuomba nguvu hii ya kufufua, and I'm telling you, lazima watu watafufuliwa. Hii hatua ninaitaka kwa hali na mali, na Mungu akusaidie sana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kunisikia na kujifunza na unatamani kujifunza zaidi, kama umebarikiwa na somo hili, basi somo hili yako mawili, kuna ishara sita kuwa una upako au nguvu za Mungu, nayo pia iko hapa chini yake, unaweza ukaendelea kujifunza. Lakini linki unaiona hapo chini, unaweza ukaigusa ukaingia moja kwa moja, alafu ukajiunga kwenye grupu yangu ya maombi na maombezi. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha. Mungu akubariki sana. Amen.